Marioo. Marioo, kwanza hongera sana.
Nashukuru sana.
Congratulations.
Asante.
Umekuwa wa mwanzoni kutualika kwenye banga hili hapa nini la Bad Nation na vitu kama vile.
Nashukuru sana.
Japokuwa ALIKIBA ni siku nyingi tulisikia ALIKIBA ana ligorofa lake hilo. Wapi wapi wapi, TABATA, bonge la banga nini nini nini. ALIKIBA hujatualika mpaka Marioo amekuwahi. Hii inatokana na nini? Yaani why you are not welcoming us to your house, tuone mazingira, tuone rock stars nini nini kama alivyofanya Marioo.
Mara nyingi.
Kwa hivyo hiyo ni swali.
Lile ni swali. Marioo amekutangulia kwenye hili na unamuinspire vitu vingi, naona mkono unakuja wa gym nini.
Oh my God. Simuwezi. Mi bwana, mi napenda maisha yangu yawe yaani ya private kabisa yani. Kwa hivyo sio kwamba nyie mkija mta expose, hapana, inamaanisha kwamba nisingependa. Unajua ile ni family house. Ni family house, hapa ni kwa Marioo, pale ni kwa Mama ALIKIBA. Mimi sina sehemu ya kukaa. Yeah, that's the reason. Lakini mama mpaka yeye atualike
Ah, pale ni kwa Mama Ali sasa. Mpaka yeye atualike, sio? Oh.
Naomba sana.
Okay.
Mimi nakumbuka kuna unajua tulikuwa unajua mimi nilikuwa na ndoto kufanya kazi na mzee wangu hapa.
Aha.
Kwa hiyo kipindi kwa meneja yangu B Fighter anabana nini, akaniambia bwana nishaweka fresh michongo nini. Twenzetu kwa mzee. Nikaenda bwana, noma. Bonge la dude, afu nimekutana kama na msururu wa watu hivi. Kuna ana utaratibu wake, kumbe anatoaga misaada.
Ah, kila Ijumaa.
Napita pale, huu msaada unaenda, yaani huu msururu unaenda wapi? Kwa mzee, watu wanaenda kuokota.
Ah, ALIKIBA.
Kwa sababu
Lakini haya mambo yanakuwa inspiration, unaona banga la kuinspire, unaona garden fulani, unaona sina mimi.
Ongea uongo live kaka. Spire. Nyama mwingi, makamera kila kona.
Ashu.
Hadi kipupwe kipo nje.
Mbwa amefungiwa, hiyo ni idea kali sana.
Majaiva mengi.
Ungewaacha angetufakamia.
Alamu ngoja. Umeuliza kwa sababu gani ALIKIBA hajatukaribisha kwake the way ambavyo Marioo kasema.
Yes.
Akasema pale inabidi kidogo Mama Ali ndio akasema na wanangu karibuni ni nyumbani.
Pale ni nyumbani kwa mama, kwa hiyo
Mama Kiba.
Kwa hiyo tulikuwa tunajiuliza ALIKIBA una miaka mingapi mpaka leo unakaa kwenu bro?
Umeona?
Au mpaka wakufukuze?
Unajua mimi bwana, babangu alifariki. Umeelewa? Huyu mama hana mtu wa kukaa naye. Umeelewa bwana? Kwa hivyo ndio maana tulivyojenga ile nyumba tukamjengea akae pale. Sisi tulikuwa tunakaa zetu sehemu zingine. Alafu mamangu yupo vizuri. Mamangu ana mijengo mjui wenyewe mjui basi. Kwa lakini ule ule mjengo aliochagua akataka kukaa na sisi watoto wake. Sababu yuko peke yake. Na alikuwa anakaa na mzee wangu. Kwa mzee wangu alipofariki akawa yuko idle tu peke yake na nini. Kwa hiyo anajisikia faraja sisi tukiwa around.
ni kitu poa sana. Bana, leo ni siku ya Marioo, ALIKIBA una take over.
Lakini sawa.
sorry.
Marioo kizidi kuwa mpole hivyo kaka anafunga show.
Leo ni siku yetu wote kwa sababu tuna dude jipya na nini. Kwa hiyo mimi nafurahi na enjoy pia, nimefurahi pia mzee wangu amekuja nyumbani kwangu, ni heshima kubwa sana. Yes.
Hivi kwa nini ujio wenu wa kwanza umeanza na sumu?
Huu ni ujio wetu wa pili by the way. Tuna ngoma na ngoma yangu nimemshirikisha kwenye album inaitwa I Miss You. Hii sasa hivi ya kwake, na mimi pia na ngoma naye nyingine nimetoa naye, na nafikiri kabla huu mwezi kuisha naweza nikaitoa pia. Kwa hiyo
Yaani hii sumu inayofuata maziwa.
yeah.
Ladies and gentlemen.
Yeah. So video yake tutaitazama kupitia Clouds TV.
Yeah.
Yeah, na pia tutaisikiliza ngoma hapa sasa hivi kupitia Clouds FM. Yep. So vitu ni vingi.